Okay, usiku wa kuamkia leo matokeo ya kura za maoni kutoka kwa wajumbe wa vyama tofauti tofauti juu ya wabunge watarajiwa ama watu ambao wanatarajia kugombea ubunge katika maeneo tofauti tofauti yalitoka. So, na moja kati ya watu ambao walitake headline baada ya kuchukua form za kugombea ubunge na kupitishwa katika kuingia katika kura za maoni ni Baba Levo, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na catch attention kutoka kwa wadau tofauti tofauti na ni mtu ambaye wana Kigoma walikuwa wanamtarajia sana sana. So bahati mbaya ama naweza nikasema haikuwa riziki yake. Siku ya jana Baba Levo alipigwa chini kwenye kura za maoni na wajumbe wa Kigoma mjini baada ya nafasi hiyo kuipiku Kirumbe Shabani Ngeda ambaye pia aliwahi kuwa mbunge wa jimbo hilo. So ni kura chache tu ambazo ziliwafanya watu hawa wapingane ama Baba Levo awe chini katika kura za maoni, lakini jambo kubwa amekuwa ni mshindi wa pili, naweza nikasema hivyo. That show us kwamba wana Kigoma mjini bado wanamtarajia ama bado wanatamani aendelee kufanya kazi na wao. So tukiachana na hilo, tukumbuke kuwa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao aliahidi kumsupport Baba Levo kwenye kampeni zote, lakini pia kwenye shughuli zake zote za kisiasa, kwa sababu anaamini kwamba anaweza akaisaidia Kigoma mjini, lakini pia anamuamini katika nyanja za uongozi. So baada ya Baba Levo kupigwa chini, ujumbe wa nyota wa muziki kutokea hapa nchini Tanzania, anamzungumzia Diamond Platnumz, ameamua kumpa ujumbe wa kumtia moyo tu, akasema kwamba na nukuu, kwa kushiriki kwako kugombea kwa mara ya kwanza tu na kuwa mshindi wa pili tena uliyepitwa kwa kura ndogo kiasi hicho, tena na mgombea ambaye alikuwa ndiyo mbunge wa jimbo hilo, tafsiri yake ni kwamba Kigoma inakupenda sana na ina imani kubwa na wewe. Hii ni heshima kubwa, najua kuwa hata kama si leo basi wana Kigoma wanakusubiri hata kesho uwe mbunge wao. Proud of you. Hayo ni maneno amemwandikia Diamond Platnumz, amemwandikia Baba Levo, is like ya kumtia moyo Baba Levo baada ya kupigwa chini na Shabani Ngede. So Baba Levo alikuwa akiungana na watu tofauti tofauti ambao walikuwa wanagombea katika kura za maoni ama walikuwa wanasubiri kura za maoni, lakini akawa ni mshindi wa pili, lakini pia kubwa zaidi amezidiwa tu kura chache. Naanza kunukuu ama kusoma watu waliokuwa wakigombea. Namba moja alikuwa ni Kirumbe Shabani Ngeda, kura ambaye ameshinda kwa kura 2168, lakini wa pili alikuwa ni Clayton Revocatus Chipando ambaye ndo Baba Levo ambaye alikuwa na kura 2080, lakini watatu alikuwa ni Baruani Muhuza alikuwa na kura 264, lakini pia wanne alikuwa ni Dr. Hamadi Yahaya Sovu ambaye alikuwa na kura 247, watano ni Dr. Maulidi Mohamed Kikondo kura 180, lakini wa sita alikuwa ni Moses John Basila kura 12. So hiyo inaonyesha kabisa kwamba kumbe Baba Levo wana Kigoma mjini bado wanamhitaji. Diamond Platnumz kashamtia moyo kama baba yake azi anavyotuambia. Huenda na next time itakuwa ni bora zaidi kuliko sasa hivi. Wanasema unaposhindwa usikate tamaa, lakini pia kubwa zaidi ameshindwa na kura ndogo tu ambazo zimemfanya ashindwe kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Mimi naitwa Georgia TZ, this is Galaxi Media. Hakikisha unatufuatilia kwenye blogs tofauti tofauti ya Galaxi Media, utufollow kwa uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Tukutane baadaye.